Daraja la Tanzanite ni eneo hatari kwa vibaka wote. Kwa wanaopiga picha ni eneo salama, wanaoenda wanatoka honeymoon ni eneo, ila kwa vibaka ni eneo hatari. Wale walioko chini kule ukaona wamekaakaa kwenye nani pale, wale ni askari.
BT Busy Traffic.
Bwana, ujumbe huo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenda kwa vijana wote ambao wanajaribu kuharibu miundombinu ambayo ipo katika daraja la Tanzanite pale, ya kwamba kuna ulinzi mzito. Kwa hiyo unaweza ukakutana na vijana wengine ambao wapo pale chini ukadhani ni vibaka, lakini wale ni askari. Mkuu wa mkoa ameeleweka vizuri kabisa, naamini kabisa kwamba vijana basi wataacha masuala hayo ya kuhujumu miundombinu na masuala mengine kama hayo. Sasa tuelekee bungeni pale katika bunge la bajeti, kuna mengi ambayo yanaendelea pale. Na leo hii nimeona story gumzo ni kuhusiana na mbunge Nusrat Hanje ambaye amehoji pia kuhusiana na swala zima la bajeti ya mwenge. Umeona bana, mwenge wa uhuru, na akasema kabisa kwamba anashauri kama itawezekana basi ule mwenge uenziwe kwa namna nyingine ya kitofauti ili fedha hizo zipelekwe katika mfuko wa vijana. Kwa upande wako unaonaje mawazo ya mbunge Nusrat? Ni kweli ya kwamba tunaweza tukauenzi mwenge wa uhuru kwa namna nyingine ambayo pia itasaidia basi kupunguza bajeti ambayo inaenda kule pia katika zile mbio za mwenge, basi tukaimanage katika vitu vingine ambavyo vina umuhimu hususan katika masuala mazima ya vijana. Hebu msikie hapa na hoja zake.
Ninafahamu, ninaheshimu na ninatambua umuhimu wa mbio za mwenge za kitaifa, kwa maana ya mwenge wa uhuru. Ni kitu ambacho tumekirespect na tunakiheshimu sana. Ni kitu ambacho kimefanya vitu vikubwa kwenye nchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama mfuko wa vijana kwa mwaka unatengewa bilioni 1 haipelekwi kwa sababu hakuna pesa, na tunakimbiza mwenge nchi nzima kwa ajili ya kumulikia umoja, amani, upendo na mshikamano, na tunaviheshimu sana na tunavihitaji sana kwenye nchi. Lakini mimi nafikiri tufikiri kuna haja ya kuendelea kutumia gharama kubwa ambayo kimsingi hatuzijui, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, labda mimi ni mgeni, lakini sijawahi kuona bungeni inajadiliwa bajeti ya mbio za mwenge za kitaifa. Hatujui, wala sijawahi kusoma ripoti ya CAG imejadili kuhusiana na gharama za mwenge, na tunaheshimu na naomba ieleweke hivyo. Lakini hivi hatuwezi kutumia ubunifu mwingine kwa ajili ya kuenzi na kuheshimu mwenge huu ambao kimsingi Luteni Kanali Alexander Nyirenda alianza yeye kwa kwenda kuweka pale juu, na tunauheshimu sana. Lakini kama tunaweza tukakosa bima za afya kwa wote kwenye nchi, lakini tusikose pesa ya kukimbiza mwenge, tunakuwa hatutendei haki vijana wa taifa hili. Na nasema hivyo ili vijana waelewe, kwa sababu mbio za mwenge kwenye bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu ziko upande wa maendeleo ya vijana.
BT Busy Traffic.
Ni hoja ya mbunge Nusrat Hanje bungeni leo hii kwenye bunge la bajeti akihoji pia kuhusiana na masuala mazima ya bajeti ya mwenge. Umeona bana, ni kweli ni bajeti ya mwenge ni nadra sana kuona ya kwamba ikijadiliwa na masuala mengineyo kama hayo, ijapokuwa pia ipo katika masuala mazima ya mfuko wa vijana huko. Sasa kitu ambacho alikuwa anakizungumza yeye ni kwamba tunaweza pia tukapunguza basi kama ilivyokuwa katika sherehe nyingine. Kuna baadhi ya sherehe nafikiri katika awamu ya 5 ilikuwa inafanyika hivyo zaidi, ya kwamba kuna baadhi ya sherehe labda tunaweza tukasema labda leo nane nane isisherekewe, ilifanyike jambo jingine kwa ajili ya kufidia sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alikuwa anakizungumza mbunge Nusrat, lakini majibu ya serikali ni kwamba fedha kwa ajili ya mfuko wa vijana imetolewa na ipo shilingi bilioni 1, lakini fedha ambayo imetoka mpaka sasa hivi ni shilingi milioni 200, na hii imetoka kwa wale vijana ambao wamekidhi vigezo. Kwa wale ambao hawajakidhi vigezo, basi wanatakiwa wakafanyie kazi pia katika masuala ya vigezo na warejee pia kwa ajili ya kupata fedha hiyo. Lakini kikubwa ni kwamba fedha ipo kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo kama kuna kijana ambaye unanisikiliza sasa hivi ni kwamba fedha ipo, ujiongeze tu, nenda halmashauri kule, angalia mchakato umekaaje, vigezo unavyo, basi utapata fedha na masuala mengine yataendelea kama kawaida.
Naomba kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba katika hoja yake ameeleza kwamba ameshangaa kuona mfuko wa vijana haujatengewa fedha. Mfuko wa vijana ulitengewa bilioni 1 na fedha zote bilioni 1 zilipatikana kwenye mfuko wa vijana, isipokuwa vijana wengine hawakukidhi vigezo. Milioni 205 zilishatolewa kwa ajili ya vijana hao na fedha zilizobaki zinawasubiri vijana kuziomba kwa kuzingatia vigezo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru na ni ufafanuzi mzuri, lakini kwa vijana kule hazifiki. Mheshimiwa Naibu Spika, labda hoja yangu hajanielewa. Yaani hivi hakuna namna ambavyo sisi kama nchi na machinery zote ambazo tunazo, maprofesa, wataalamu, hivi hatuwezi kufikiri namna bora tunaweza tukauenzi na kuheshimu huu mwenge zaidi ya kuuzungusha kutumia gharama ambazo hatuzijui. Labda niombe bunge hili, Mheshimiwa Naibu Spika, labda ifike muda tuletewe bajeti ili tuone value for money. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenge unaweza ukakimbizwa kwa bilioni 900 ukaenda kukagua miradi ya milioni 400.
BT Busy Traffic.